Shehe Salamu alaykum bwana.
Naam Sheikh. Wa alaykum salaam.
Wapi sasa hizi? Naona muda mwafaka unakaribia.
Nipo naenda msikitini sasa, napitia hapo mara moja kwa Sheikh Alfani, maana kuna mzigo wake ameniagiza, ndio nampelekea.
Basi inshallah fanya hima ili uwahi hata kuadhini, maana nimemisi hata sauti yako.
Sawa shehe wangu, halina shida hilo.
Inshallah.
Inshallah.
Amka kijana. Hapa kijana tumemaliza. Tumemaliza. Umeona yani kwamba hapa kazi yako imekwisha, nyota yako imefunguka kuanzia leo. Sawa? Sawa, tuondoke nyumbani sasa.
Oh, mwanangu Mselachela.
Ya blasa.
Sema ile shughuli ya juzi tulitimua. Oa tulitimua mwanangu kaka, wewe unasemaje?
Umeona? Umeona blasa, sijaongea mimi mwenyewe umeona. Ameleta niletea mimi boteli mimi ya makali.
Usela ule sio kwa wale pale wala sio kwetu sisi hapa. Yaani kokote sisi usela uchizi alafu hivi tu. Au unasemaje?
Sio mpaka uzeeni.
Tungekuwa kinyonge wale watoto wangetuletea dharau.
Wale walipiba afu kabla kukutana na vichwa skonsi kwa bata kutia mate skonsi yenyewe inayayuka.
Amini mwanangu, sema dakika ziapo je nini? Si unyonge sasa hivi dharau. Unyonge sio kwao, sio kwetu sisi hapa masela.
Kaka, haina unyonge, unyonge zambi mwenyewe naelewa maisha yetu.
Wakipeleka tunapeleka.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, na kama kuna Mkristo pia vile vile tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu samanini, sina nia mbaya sana ya kuja hapa, nia yangu ni njema tu. Naomba nipe walau hata dakika moja niweze kuambia kilichonileta. Nia ama lengo langu lilonileta ni kuweza kuwakumbusha ninyi vijana wenzangu pamoja na kuikumbusha mimi mwenyewe nafsi yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, afikishapo mtu umri wa miaka 40, kheri yake ikawa ndogo kuliko shari yake, basi mtu huyo ajiandae na moto wa Jahannam. Kwa nini Bwana Mtume ameyasema haya? Kwa sababu miaka 40 ni mwanzo wa uzee ama utu uzima, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyovipa kipaumbele kwenye umri wa binadamu ama kwenye maisha ya binadamu ikiwemo ni ujana.
Hata siku utakapokufa ukisimamishwa mbele ya malaika watoa adhabu ya kabri, moja kati ya maswali watu watakuuliza, basi hawatakuuliza utoto wako uliutumia vipi, ama hawatakuuliza uzee wako uliutumia vipi, la, bali watakuuliza ujana wako uliutumia vipi. Sasa lazima tuwe na majibu mazuri ya kuwajibu wa malaika ili kuepukana na adhabu kali ya kabri. Swali, majibu mazuri tutayapata kwa kukaa maskani hivi na kuvuta bangi? Ama majibu mazuri tunaweza tukayapata kwa kunywa pombe na kuwaibia watu? Au majibu mazuri tunaweza kuyapata kwa kufanya zinaa, kwa kufanya shirki? Ili tupate majibu mazuri lazima tufate maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio salama yetu, wewe na mimi. Labda ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja katika vitu ambavyo sheitani Ibilisi lanatullahi amevipamba sana vizuri, ikiwemo ni moto wa Jahannam. Ameupamba vizuri sana, hususan katika macho ya watu ama wanadamu wasioamini, na katika mapambo ama vivutio alivyoviweka ikiwemo ni mambo mnayofanya nini vijana wenzangu: kunywa pombe, kuvuta bangi, kukaa maskani, kushughulishwa na dunia. Hivyo ni vitu ambavyo kwa macho ya kawaida unaweza ukaviona vizuri sana, lakini hakika vitu hivyo mafikio yake ni mafikio ya motoni, na Mwenyezi Mungu alishasema kabisa mafikio ya motoni ni mafikio ya majuto, hivyo tujiepushe nayo. Kwa hiyo mimi ninachoomba ndugu zangu, vijana wenzangu, hayo mambo mnayofanya hayafai kwa sasa. Hebu acheni, wezeni kumrudia Mungu wenu.
Oa mwanetu, labda mimi nikuulize swali moja.
Bila shaka.
Wewe hapo mfano umetulia zako kwenye utawala wako, mtu ghafla tu anakuja anakuelekeza, oa gaza, achana na masuala yako ya kumwabudu huyo Mungu wako na mwabudu huyo Mungu wako anapenda wewe kumwabudu, wewe unaweza kuacha?
Kiukweli Uislamu ni njia sahihi kwa kila aliyeamini. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuacha Uislamu na kuweza kufanya mambo mengine au kufuata njia nyingine. Mimi ninachosema sitoweza kuacha.
Sasa kama wewe hauwezi kuacha kumwabudu huyo Mungu wako, ndo kama sisi hatuwezi kuacha bange, hatuwezi kuacha kukaa maskani, hatuwezi kuacha usela. Au unasemaje mwanangu?
Usela, usela, usela mpaka uzeeni. Sikia she. Kutoka huko ukuja oa na tupiga stori hatukuelewi. Jicheke she.
Pita hivi gari.
Jicheke she.
Sawa, mimi naondoka, lakini tuombe niambie kitu kimoja. Mimi ninachoomba, haya mambo mnayofanya kwa sasa hayapendezi na hayampendezi Mwenyezi Mungu. Acheni, mrudini Mungu wenu.
Hatutaki.
She. Jicheke she.
Pita hivi babu.
She.
Oa, oa, achana naye, kapita hivi. Oa, hapa yenyewe usela uchizi, alafu hivi tu.
Oa, sikia blazo oa. Oa anatuletea mambo hapo alafu mwenyewe unaelewa maisha yetu. Wewe mwenyewe unaelewa.
Sema nini nuna, nuna. Aje tena nuna.
Sawa, mbona
Oa mwanangu chela, nuna, nuna.
Oa atakuja kweli kuwatoboa blazo. Oa, bora tuwatupe tu mwenyewe unaelewa maisha yetu, sikufichi blazo.
Baridi nuna, imeisha, imeisha, aje tena.
Yeah.
Dada. Naona uko busy sana.
Uko unaniita mimi kumbe?
Yeah, mambo
Poa.
mzima.
Mimi mzima.
Una haraka sana?
Kwani kwa wasemaje?
Nilikuwa naomba hata kama unaweza kapata kadakika kamoja tu tuweze kupiga stori kidogo mbili tatu.
Nakusikiliza.